Katika mwendelezo wa wiki ya siku ya bahari duniani tukutane na wadau, na tumekutana na tumeweza kufanya kazi nzuri kama unavyoona. Jumla ya viroba au magunia au mifuko 152, sorry, mifuko 46 ya takataka mbalimbali zisizooza ikiwa ni plastiki, lakini pia tumeona kuna vifaa tiba kama sirinji za sindano za hospitali na kadhalika zimeweza kukusanywa kama tunavyoweza kuona. Kwa jumla ya mifuko 46 imekusanywa ambayo imetengeneza kilo gramu 152 za takataka. La katika bichi ambayo tumesafisha leo, fuko hii ina urefu wa kilomita wa mita 625. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza wadau kwa kuitikia, lakini pia tunaipongeza na kuishukuru pia Marine Park kwa kuweza kuhamasisha na kuwezesha pia watu kuweza kufika katika eneo hili. Na tutaendelea kufanya zoezi hili kama tulivyosema kwa kuhamasisha wadau, kwa sababu ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba usafi wa fukwe unafanyika.
Mje tena kwa wingi zaidi hapo, nawalika hadi majirani, kwa sababu swala zima la usafi ni jukumu letu sote, sio jukumu labda la hifadhi ya bahari tu. Hapana, ni letu sisi sote tuliopo kwenye maeneo yetu. Tunaomba tusaidiane wote, huko mnakoenda mpeleke pia huu ujumbe. Hapa tumefanya eneo tu kidogo tu, lakini ukienda mpaka maeneo mengine huko Kitoni, Chemchemu, Saliboko, kote hali iko kama hivi. Jana nilikuwa Bwejuu, pia nadhani hali iko hivi hivi. Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya wajumbe kama hapa tumesema tuna kamati za hifadhi, mnaweza kuhamasishana huko mkatualika pia tukaja tukafanya wote kwa pamoja. Tusisubiri tu mpaka shughuli maalum, tuyatunze mazingira yetu. Nadhani mmeona wakati wa kimbunga cha Hidaya, mazingira yetu, mikoko imetusaidia sana kupunguza maafa huku juu. Kwa hiyo tuendelee kuitunza mikoko, tuendelee kuyatunza mazingira kiujumla sisi sote.
Naitwa Rabii Ali, ni muongozaji utalii wa kisiwa cha Mafia ambao anapatikana kitongoji cha Utende, kijiji cha Kiege, kata Kiegeani. Ni siku ya bahari ambayo itafanyika tarehe 8, lakini Marine Park Mafia kusafisha fukwe zetu, na hapa tulipo tupo fukwe ya kwa Bluda ambayo inapatikana katika kijiji cha Kiegeani. Timu unayoiona hapa ni tupo na stafu na viongozi wa Marine Park pamoja na wafanyakazi wa Diving Center Mafia Island Diving pamoja na wadau wa utalii wilayani Mafia ambao wote tunapatikana katika kijiji cha Kiegeani, kata ya Kiegeani. Kupitia nafasi hii niloipata leo, naomba wadau wote wa utalii na wasiokuwa wa utalii ambao tunaishi pembezoni mwa bahari tutunze fukwe zetu ili tupate samaki wa kutosha na mazingira yawe safi. Takataka ambazo tusizozihitaji ni chupa za plastiki. Chupa za plastiki zinaonekana ni tatizo sana wilayani Mafia. Hivyo basi, mtu yeyote ambaye atakayetupia chupa ya plastiki ni vyema kuihifadhi sehemu husika, kama sio kwenye dustbin basi aweke hata kwenye jalala au sehemu maalum ambayo mtu mwingine ataweza kupita kuichukua na kuitoa sehemu ambayo haihitajiki kukaa.
Tuko katika fukwe zetu za Buruda kwa ajili ya kuhamasisha usafi wa taka za plastic. Kikubwa tulichokuwa nacho hapa ni kuzungumzia kuhusu usafi. Fukwe zetu haziruhusu kuhifadhi uchafu haswa kwenye plastic na makaratasi na kadhalika. Kingine zaidi ninachohusia, tujitahidi kufanya usafi. Sio lazima mpaka Marine Park wafanye usafi, ila sisi wenyewe tunaweza tukajiorganize na tukafanya usafi bila kulazimishwa na mtu, bila kushurutishwa na mtu.
To be here with the team today with Mafia Island Diving. We are helping to clean the beach here, and we try to do our best to remove all the plastic from the ocean. So I hope we can have a lot of kilogram of plastic today, and I'm happy to come back with the team to help again and clean all the beach of Mafia.
Kwa hapa kujumuika katika siku ya leo ya usafi, na tuko pamoja na tumeitikia, lakini kwa sababu pia ni wadau wa mazingira ya ufukwe kwa maana ya usafi kwa ujumla, Zikitokea fursa zingine, basi tupeane taarifa mapema na sisi pamoja, na tutahamasisha watu wengine ili tujumuike katika zoezi hili mnalokuwa mnalifanya. Na pia nawapa hongera sana kwa jukumu hili la kufanya na kuhamasisha, kwa sababu sisi pia ni wadau wa bahari na pia ni wadau wa mazingira. Kwa jambo hili naomba liendelee zaidi na zaidi, lisiishie hapa tu. Ina maana kwa uchache huu tulionao hapa tuzidi kuhamasishana, tuwe wengi na tufike sehemu kubwa za Mafia ambazo zote tunazosema alivyotoka kusema Warden kwamba ni chafu. Kwa hiyo tuko pamoja, tutashirikiana. Karibuni kwa siku nyingine kutualika.
Mimi mwenyewe kama mdau, mwaka jana nilialikwa katika siku ya bahari duniani. Mgeni wa heshima alikuwa makamu wa rais, alisisitiza sana ushirikishaji wa jamii. Kwa hiyo na mimi nilipoona mmeshirikishwa kama jamii, kwa kweli ule ujumbe niliufurahia sana. Kwa hiyo bado jamii tunasisitizwa tutunze mazingira yetu.
Bahari yetu tuitunze, bahari yetu.